Ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo wenzetu wa vyama vingine ambao wameamua kujiunga na chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi. Peperusha bendera na mikono juu. CCM oye! Tunaposema kazi na utu, hii ndio maana yake. Chama cha Mapinduzi kinachapa kazi, lakini kinazingatia utu wa watu. Hivyo namwomba Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro aweze kuja kwa ajili ya kuwapokea wafuatao. Kuna mgombea ubunge wa Tarime mjini kutoka ACT Wazalendo, ndugu Jackson Kangoye ameamua kurudi CCM, piga makofi mengi. Lakini tunaye ndugu Charles Andrea Kiliwa, huyu alikuwa anagombea udiwani kata ya Sabasaba kutoka ACT, amerudi Chama cha Mapinduzi, piga makofi mengi kwa CCM. Lakini tunaye ndugu Mwita Nyalili, huyu ni mwenezi wa vijana Tarime vijijini, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa Chadema, amerudi ndani ya chama kikubwa, peperusha bendera juu. Lakini tunaye ndugu Otiego Mnanka, mwenyekiti wa vijana Chauma, ameamua kurudi ndani ya chama chenye kazi na utu, Chama cha Mapinduzi oye! Kwa hiyo nitaomba katibu mkuu aweze kuwapokea, na kisha wapokea tutawapa nafasi ya kusema kwa ufupi. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba. Wanakabidhi kadi zao, wanampa katibu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hebu peperusha bendera, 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 bendera. Dr. Samia oye!
Inang'ara, CCM imenyooka, wapinzani inang'ara, CCM imenyooka, wapinzani. CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri kwa Tanzania, imedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano tunajivunia.
CCM oye! Dr. Samia oye! Naomba baada tuvae tisheti baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwapokea, naomba nimkaribishe ndugu Jackson Kangoye, mgombea ubunge kutoka ACT Wazalendo, kwa dakika moja kwa salamu fupi. Karibu sana ndugu Jackson Kangoye. CCM oye!
CCM oye! Ndugu mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais, salamu hii niliimisi sana jamani. Mimi ni mwenzenu. 2020 niliomba ridhaa ya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi na 2025 nikaomba kwa mara nyingine. Ndugu zangu, naamini kabisa sisi ni binadamu, wakati mwingine huwa tunagafirika, lakini wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kufanya nini? Kushukuru. Mama yetu Mama Samia amechukua uongozi kipindi kigumu sana, 2021. Nyote mnajua, au sio? Mama zangu mnafahamu, baba akiondoka au akifariki, adha mnaoipata kulea watoto mnaijua, au sio? Kuna Nyakati huwa mnashindwa kuongoza familia. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 4 amefanya kazi kubwa sana. Wagombea ubunge wamesema mengi sana. Ndugu zangu, yote haya yamenipa mimi uchu, yamenipa mimi ari na kufikiria kwamba huko nilipoenda nimekosea. Naomba mnipokee. Mama yangu, mimi naitwa Jackson Rioba Kangoye. Nataka niseme tu, nimepata wosia kutoka kwa wazee wangu. Mzee Wasira ni mmoja wa wazee aliyenishawishi na kuniambia, kijana wangu, umekosea huku ulipoenda, rudi nyumbani kumenoga. Na mimi nilikuwa nikikaa nikiangalia umma wa Watanzania unaokuja kumwangalia Mama Samia na kumpigia kura tarehe 29, nasema vyama vingine hivi ni wasindikizaji tu, kwa nini na mimi niende huko? Ndugu zangu, Mama Samia ni mchapakazi, yote mnajua. Mama Samia ni msikivu, lakini Mama Samia ni mnyenyekevu, anasikiliza. Kwa nini tusiungane? Nataka niwaambie na hao wengine ambao tuko pamoja, tuje tuungane tarehe 29 Oktoba, tukampe Mama Samia kura zote za kishindo aweze kutuongoza. Naamini mnasikia wanaoyasema. Jamani, haya wanaoyaongea kwenye mitandao, ndugu zetu hawa wanatonga maji kwenye kinu tu, lakini ninaamini ni kwa nini wanasema hivyo. Mama hawajasoma ilani yetu Chama cha Mapinduzi. Wangesoma ilani yetu wangekuwa na sisi, wangeshirikiana nasi kwa miaka hii 5 kuweza kupaisha gurudumu letu la maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wote ambao mko tayari kuungana na mimi Jackson Rioba Kangoye kumpeleka Mama Samia miaka mingine 5, mikono juu jamani.
Kidumu chama tawala!
Salamu ziwafikie.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Naomba nimkaribishe ndugu Mwita Nyalili, mwenezi wa vijana kutoka Tarime, ambaye alikuwa msaidizi wa makamu mwenyekiti wa Chadema. Karibu.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wa Tanzania, ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye hadhara ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kwenye jukwaa kubwa kama hili kuzungumza na Watanzania. Kwanza ninashukuruni sana kwa heshima hii kubwa ambayo nimeipata leo kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla. Mimi kwa majina kama walivyotangulia kunitambulisha, naitwa Mwita Nyahiri, ni mzaliwa wa kata ya Kibasuka, jimbo la Tarime Vijijini, mkoa huu wa Mara. Nimekuwa kiongozi wa Chadema tokea mwaka 2011 ambapo nimekuwa katibu wa vijana kwenye tawi la Nyanshana ya Mashariki, kata ya Isamilo, mkoa wa Mwanza. Baada ya pale nimekuwa mwenyekiti wa vijana kata ya Isamilo tena mkoa wa Mwanza. Mwaka 2020 nimekuwa mgombea udiwani kata ya Kibasuka, jimbo la Tarime Vijijini. Baada ya pale nimekuwa mpaka sasa katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema jimbo la Tarime Vijijini. Niko vizuri, siko vizuri? Ndugu zangu wa Tanzania, nimesimama mbele yenu kuambieni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, nataka niwasihi na niwaombe sana. Mimi leo nimeamua kurudi kuja kuungana na Watanzania wenzangu Kuijenga nchi yangu nikiwa bado nina nguvu, nina ari na nina moyo wa kuitumikia Tanzania mama. Ninayasema maneno haya kwa uchungu na wivu mkubwa, kwa sababu ninapenda sana kizazi chetu hiki kiendelee kushamiri na kushawishika sana katika ujenzi wa taifa letu. Ndugu wa Tanzania, naomba niseme leo mbele ya hadhara hii na mbele ya mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu mama yetu Samia Suluhu Hassan, naomba niseme hivi: mimi ni kijana mzalendo kabisa, ninaipenda nchi yangu. Nina hamu sana kuiona Tanzania hii ikiendelea kukua na kukua na kukua zaidi. Mimi ni kijana wa kisasa, ninajua matumizi mazuri sana ya internet na mitandao. Nimeona mambo mengi sana mitandaoni. Nimeiona Tanzania inaelekea kubaya sana kwenye mitandao. Nimesema siwezi kukubaliana na dhambi hiyo. Nimesema nirudi nyumbani na niwaombe sana vijana wenzangu, niwaombe sana vijana wenzangu, turudini, tuungane na Mama Samia, tuijenge Tanzania yetu. Mimi siwezi kuungana na uovu. Mimi siwezi kukubaliana na uovu. Siwezi kukubaliana na mahimizo ya mitandaoni eti tarehe 29 tukafanye maandamano. Kwa faida ya nani? Kwa nini iwe hivyo? Kwa mimi nachoomba, nimetafakari sana, nimeona Mama Samia anaweza na anatosha, ametutoa mbali na hata hapa anaendelea kuwa na sisi. Nina imani atatuvusha salama.
Asante, tunakushukuru.
Kwa kuyasema haya, naombeni Watanzania wote muungane na mkubaliane na mimi kwamba tarehe 29 tujitokeze kwa wingi na wa kutosha, tukampigia kura Mama Samia, tukapigia kura wabunge wote wa majimbo yote ya Tanzania na madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
Asante, tunashukuru sana.
Kwa kuyasema haya, ninawashukuruni sana.
Mungu akubariki.